Ukiona unafanya kitu na haukutani na upinzani, haukutani na kukatishwa tamaa, haukutani na vizuizi, haukutani na kitu chochote cha kufanya uache kile unachokifanya, basi acha hicho unachokifanya kwanza, alafu rudi nenda kajitathmini kama unachofanya ni sahihi, kwa sababu ukweli ni kwamba kitu chochote ambacho kina matokeo au kina mabadiliko au kina kitu kikubwa, kina impact kubwa, kinapokuwa kinaanza lazima kikutane na resistance, lazima kikutane na pingamizi mbalimbali. So once you are doing something na ukaona hakuna reaction yoyote, hakuna uzuizi wowote, hakuna chochote cha kukuzuia, things are going just softly, my friend, hicho kitu hakikufikishi mbali. Hicho ni cha muda mfupi, dakika chache tu kimepotea. Lakini kitu chochote ambacho kipo kwa ajili ya kuleta impact kwenye maisha, ambacho ni cha kudumu muda mrefu, lazima kitakuwa na resistance, lazima kitakuwa na vizuizi, yani lazima kitakuwa na maadui wengi, lazima kitakuwa na vitu vingi vya kukuzuia, kwa sababu kuna battle, kuna fight, kuna vita huwa inafanyika for you to be relevant, kwa wewe kuweza kuthibitishwa, kudhibitika kwenye kile ulicho nacho. Iko vita kubwa sana utapigana, na usipoangalia kama utasimama uta give up. Unaweza ukasema ah, hata hichi kitu nadhani hakiko sahihi, mbona upinzani ni mkubwa hivyo sana, ngoja tu nikiache. Lakini ukweli ni kwamba hicho unachokifanya ndo sahihi. Ukiona kitu chochote tu ukianza kufikiria vita inakuwa kali, ukianza kukifanya vita inakuwa kali, yani hujaanza hata kufanya vizuri vita inakuwa kali, hicho ndo kitu sahihi cha kukiendea, enda kakifanye, na hicho kitakupa ritani kubwa kwenye maisha yako kwa baadaye. Uwe na wakati mwema.